Makonde kuna Makonde ambao hapo vile, yule pale muangalie vizuri. Unaona bwana? Yule Ahmed Ally muangalie vizuri. Kweli Makonde yule. Muangalie vizuri kwa sababu yule tu kama makuzi yake tayari kuvaa za kike. Sasa umwangalie. Inawezekana ndio anaweza akawa hivyo, lakini akawa mtoto sio poa. Unaona bwana? Anaweza akawa mtu mjinga mjinga na mpumbavu mpumbavu tu mmoja wapo. Makonde gani anaweza akawa vile kweli? Yule Makonde kweli yule? Mbona anaibisha? Anaibisha kabila la watu, kabila la maana, kwa sababu katika nchi kabila hilo limeongoza. Katika nani nchi kabila hilo limekaa Ikulu. Leo anazalisha tu Makonde anaonekana kama dhaifu dhaifu tu, dhalili, mpumbavu. Makonde yule wapi yule? Yule inabidi yani kwanza unamchukua mtu mpumbavu anaenda kuweka pale, anaongea vitu vya ajabu ajabu tu. Yaani kuwafanya vitu alafu wenyewe wanakuambia, yani ndio ujue mashabiki wa Simba mimi ninavyosema. Ndio maana Mzee Mwenda anasema hawana akili mashabiki wa Simba wote. Unaona bana? Kwa sababu hawatumii akili, wanatumia Ahmed Ally anapambana, sio anapambana, Ahmed Ally ndio analeta ujinga. Ahmed Ally sio ndo anapambana. Yale maagizo wanatoa viongozi, nenda kaongea hili, ndio anaongea vitu vya hovyo. Sasa Ahmed Ally wao wanajizuka kwamba Ahmed Ally anapambana. Ahmed Ally ndio anaongea vitu vya kijinga, anamtieni nyinyi ujinga. Ahmed Ally nini anachokiongea cha maana? Mpira kwenye kutoka kwenye hamasa sasa hivi tutoke huko tuende kwenye uweledi wa mpira, mwenye kupenda mpira, tujue mpira ni kitu gani. Unaona bana, mpira ni nini? Tujue. Si tuende tu kumsikiliza Ahmed Ally kwa sababu sio mpira, sio mpira. Inabidi wale watu wajenge akili. Ahmed Ally sio mtu ambayo wenye kuongea kitu ambacho kilichokuwa sahihi. Unaona bana, anaongea porojo. Maneno yale waongee mashabiki kama waliko kwa Mirembe wale ndio waongee. Unaona bana, mashabiki wa Madunduka ndio waongee maneno ya Ahmed Ally. Alafu Ahmed Ally aongee fact ya mpira. Fact ya mpira. Ahmed Ally aache ujinga ujinga. Kwenye usajili ambaye kusikia kama anasema usajili fulani tumemleta au katika usajili yote ambaye kusikia. Nimeongea na mchezaji fulani kufika. Wali sisi tujaenda kule. Tukutoka trending. Mayele kafika kambi ya Yanga kule alipoenda kule. Msamaha kaombea wapi? Sikuombea kambi ya Yanga. Lakini Yanga walituma klipu yote ya Mayele. Kwa sababu nini? Sio mchezaji wetu, hatuna habari naye, tuna focus zetu, tuna mipango yetu. Hatuendi kwenye propaganda. Sasa wao wamempigia simu Mayele ili kwenda kuongea naye. Unaona bana? Kwenda kuongea naye kwamba akija huyu wana Simba atapata imani kule kwamba msimu ujao uongozi wao unaenda vipi. Yote kumtengeneza nani? Chagele na Mangungu. Na Mo, umeelewa vizuri? Sasa sisi hatupo huko. Ule ndio upumbavu. Mimi nashangaa ndugu mwandishi, sijui Makondelo katoka wapi sijui. Hapo hao wote ndio wanatuvunjia heshima. Jemedari mtu wa kusini basi na yeye mpumbavu mpumbavu, na huyu naye analeta upumbavu mpumbavu. Yaani unafikiria kwa ajili gani? Yaani tunaenda katika nani makabila watu wengine nao kwa upumbavu humo. Yaani sijui kitu gani, sijui ndugu mwandishi. Mimi ukiniuliza Ahmed Ally kuongea vile, kajua kuongea na wana nani katika mashabiki wake. Kajua mashabiki wa Simba wanapenda upumbavu. Kajua mashabiki wa Simba wanapenda ujinga. Mashabiki wa ina maana yeye kaongea kijinga kijinga vile vile waende na pamoja na mashabiki wa Simba. Ina maana kaenda nao kijinga, kaenda nao kipumbavu. Na ndio maana akawa anaongea maneno ya kipumbavu kama yale, mashabiki wa Simba anafurahi ndugu mwandishi.
Sawa mzee Kilinge, tumalizie, unawashauri nini mpaka msimu ujao hao wenzako majirani zako hao?
Nachoshauri kitu kimoja tu, wakubali ujinga kama waliokuwa nao ujinga wakubali. Upumbavu waliokuwa nao wakubali vile vile. Unaona bana, wakubali ujinga, wakubali upumbavu waliokuwa nao. Waende kwenye usajili wa timu sahihi. Waende wabomoe timu iliyokuwepo. Waende waambie mashabiki wao tunatengeneza timu. Unajua ni kitu kigumu kuambia hivyo kwa jinsi ilivyo Simba. Sio kwamba unapotengeneza timu huwezi kupambana. Unaweza kutengeneza timu huku unapambana. Kwani sisi tulitengeneza huku tunapambana? Kwamba unapotengeneza timu labda mtu anaweza kafikiria hawa anaanza tena moja huku chini huku inakuwaje? Itakuwa tunakosa ubingwa. Unaweza kutengeneza. Yanga si ilikuwa inatengeneza, lakini sio kabeba kombe. Huku inatengenezwa, huku tumebeba kombe. Na huku tena yani inatengenezwa tena, huku tunabeba kombe. Kwa maana hiyo ifike sehemu wao waambie mashabiki wao tutengeneze timu. Unaona bana, tunataka tutengeneze timu. Wasajili usajili ulio kwa maana, sio mnati kuleta wachezaji tu wengi. Unaona hawana faida, na waache propaganda kuwapa pesa viongozi nani wachambuzi kusifia ujinga. Waende kwenye mabadiliko yaliyokuwepo sahihi kama Yanga Afrika. Wasiende wasiangalie Mo tu.
Sawa mzee Kilinge.
Mo wasiangalie Mo. Mo uwekezaji Tanzania hii, Mama Samia Serikali yake inataka wawekezaji wengi, sio mmoja. Na ndio maana Simba naona wana dauti dauti sana, wajielewi tu. Mama Samia hataki ujanja ujanja. Mama Samia hataki poroporopo, anataka kitu cha maana kama yeye mwenyewe alipokuwepo hataki ujanja.
Sawa mzee Kilinge. Sawa mzee Kilinge.
Mama Samia anaongoza vizuri nchi. Na nyinyi Simba msiende kwenye ujanja ujanja.
Sawa sawa.
Toeni huko upuuzi huo. Mimi yangu ndo hayo.
Sawa mzee Kilinge. Sawa. Haya sawa.